Kwanza nataka nikusaidie kitu kimoja. Kuna swala la lugha, kutamka lugha. Mtu anasema naenda chooni, mtu anasema naenda kujisaidia. Ni lugha tu. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa mstaafu, usiamini kwamba alilazimishwa kubaki. Kwani watu wanapomtaja mzee Lowassa wanasemaje? Si waziri mkuu mstaafu, lakini Lowassa amestaafu. Yaani kuna vitu vingine tunapata majibu hapa. Kwa hiyo wewe usisumbuke na lugha. Kwamba mimi nilikuwa nataka kutoka wakaniambia nibaki. Wanasiasa tuna lugha zetu tunazozitumia katika kupunguza makali ya kitu. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetakiwa kubaki alafu yeye akaondoka, hayupo. Hizo zilikuwa ni lugha tu za kujiweka sawa. Sawa sawa. Hata mchezaji anapoitwa nje na kocha wake kwamba toka umechemka, hawezi kusema mimi nilikuwa nataka kubaki lakini tu nikasema haiwezekani. Ilikuwa ni sabu ile kaka. Watu walikuwa wameshachemsha. Lakini kingine ambacho nataka ukifanyie kazi nikupe majibu, mnyukano ndani ya chama ni kitu cha kawaida. CCM ni chama kikubwa, ndicho ambacho kinaongoza taifa hili tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo tunapokaribia uchaguzi, kujitokeza watu pengine wanawania nafasi mbalimbali, hasa zile za chini, kwa sababu ya juu CCM inafahamika ni miaka 10. Wewe ni shahidi, hatujawahi kubadilisha mgombea tangu chama hichi kimeanza, na hilo halitakaa litokee, labda Mungu aamue mwenyewe. Lakini kwa kawaida tunakwenda na mgombea mmoja miaka 10 ndio tunabadilisha. Kwa hiyo mnyukano kwenye nafasi ya urais hakuna. Minyukano itakuwepo kwenye nafasi ya mtaa, udiwani, ubunge, tumemaliza kazi. Huku juu hatunaga mnyukano. Tuna mnyukano mara ya kwanza tu. Kwa mfano sasa utakuwepo mnyukano kutafuta mgombea wa Zanzibar. Utakuwepo mnyukano kwa sababu Shein anamaliza. Lakini kwa maana ya mwakani kwa Dr. Magufuli hakuna mnyukano. Si ni miaka 10. Saidie kitu kimoja. Vyeo vya kisiasa sio vyeo vya taaluma. Yaani kama vile sijui fundi mwashi au injinia. Ukiwa katibu mkuu unakuta chama kina machinery zinazokusaidia kufanya kazi. Sasa ukipewa waraka ukawasilishe, si kama mshenga tu kaka. Wewe ukipewa posa kwenda kuchumbia basi ndio mke wako. Kama Kinana alileta waraka wa mabadiliko, ulikuwa umeshajadiliwa ndani ya chama, sio alitoka nao nyumbani kwake. Imejadili secretariat, imejadili vikao vya chini, alafu yeye ndo akapewa kwa sasa kupresent tu ndio upate haki ya kuzungumza kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba turudi kwenye msingi kwamba kila mtu ana wajibu ukiwa na nafasi yako kuitumikia. Kama vile unavyosikia golikipa wa Simba, mwandishi anasema ameiokoa timu yake. Sio ameiokoa, amefanya wajibu wake, si ndio kasajiliwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo Kinana na Nape kama walikuwa wanafanya mema wakati ule, ilikuwa ni lazima na ulikuwa wajibu wao, haukuwa msaada.